Yes, what up? magari_chapchap save quality bwana, sisi tunakupa kilicho bora. Sasa leo nimekutana na mara nyingi nakutana na hizi kesi nyingi sana za kuhusiana na hii gari ambayo inaitwa Mazda CX-5. Moja kati ya gari ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana sokoni kwa kipindi hichi cha 2024 2025, lakini nimekuwa nikutana na malalamiko mengi, baadhi ya wateja wakisema kwamba gari hizi ni gari ambazo zinasumbua sana. Cha kwanza tunachotakiwa kuelewa Watanzania, wabongo, wana zile kulishana matango poli kwamba mtu hana hata bajaji, yani wewe huna hata laumu au ST, unamwambia mwenzako Mazda CX-5 zinasumbua usinunue hiyo. Akinunua labda kuna kukutana na mtu ambaye amemsumbua siku mbili kwa garage, tayari usinunue bwana, hizo gari zinasumbua sana, kama ilivyokuwa kwenye Dualis. Mtu hata hujanunua, hujawahi kumiliki hata Passo, unamwambia ndugu yako, unataka kununua nini? Gari gani? Dualis, usinunue zinaungua. Hujui hata nini kinapelekea kuungua. Sasa Mazda CX-5 nataka nikwambie kitu kimoja, moja kati ya gari kali sana. Ambaye anataka kununua kwanza anunue. Moja kati ya gari kali sana. Ambaye anataka kununua anunue. Zinakuja na engine mbili, zinakuja na diesel engine, zinakuja na petrol engine. Sasa cha kwanza ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba Mazda CX-5, kila engine ina matumizi yake. Petrol engine ni kwa ajili ya hizi short trip au town trip za mjini. Na diesel engine ni kwa ajili ya long trip au zile trip za safari za kutoka nje ya mji, za kutoka mkoa tu mkoa. Diesel engine itakufaa sana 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 sana. Sasa shida kubwa ya hizi gari mbili, hizi gari Mazda CX-5 ni kwamba hizi diesel engine au petrol engine, hizi Mazda ambazo zinatoka Japan zinakuja na mfumo unaitwa DPF. Hapo ndo shida inapokuja kuanzia. Mazda ambazo tunaagiza, kuna baadhi ambazo tunaagiza za kutoka South Africa, huwa hazina mfumo huo kwa sababu zimetengenezwa made in Africa. Lakini baadhi ya Mazda ambazo zinatoka, au Mazda zote ambazo zinatoka South Africa, nani Japan, huwa zinakuja na ule mfumo wa DPF ambao ni diesel particulate filter. Issue ni ndogo tu. Mazda nyingi zina tabia ya kuchemsha, na hiyo ni kutokana na ile cooling bypass yake, kwa sababu ni ya plastiki. Kwa hiyo una uwezo wa kuitoa na ukaweka ya chuma, maisha yakaendelea. Ile cooling bypass ya coolant inayokuja kutoka Japani kwenye hizi Mazda CX-5 huwa ni ya plastiki. Kwa hiyo cha kufanya wewe baada ya gari yako kufika, tunatoa ile au unatoa ile cooling bypass yako ya plastiki ya coolant, unaweka hiyo ya chuma. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho cha kufanya kwenye Mazda CX-5. Kitu kingine ni diesel particulate filter, hiyo DPF. Una uwezo pia ukauondoa mfumo kabisa wa DPF. Kwa sababu una uwezo wa kutembelea gari yako bila huo mfumo wa DPF na isikusumbue kabisa. DPF kazi yake ni kwamba hiyo DPF ni diesel particulate filter ambao kwa wale watu wa town trip huwa kuna baadhi ya particular za diesel hazichomwi vizuri kwa sababu ya ile engine temperature yako inakuwa ni ndogo, kwa sababu unatoka hapo unaenda pale. Kwa hiyo ile diesel particular, kuna baadhi ya particular vya diesel havichomwi vizuri, vinaenda vinakaa kwenye DPF na inapelekea DPF yako kuziba. Baada ya DPF yako kuziba, gari yako itakwenda kuua turbo, na baada ya kuua turbo ina maana gari yako itaishiwa nguvu, kanyaga accelerator haiendi na nini and so on. Sasa cha kufanya wewe ni kwamba baada ya gari yako kufika, una uwezo wa kuitoa hiyo, wa kutoa huo mfumo wa DPF ukatumia vizuri kabisa bila shida yoyote, ikiwa haina huo mfumo wa DPF, na ukatengeneza ile cooling bypass yako, ukatoa ile cooling bypass ya plastiki ukaweka hiyo ya metallic, na maisha yakaendelea bila shida yoyote ile, na usikutane na hizo shida za kuchemsha na shida zingine zozote. Hivyo ndo vipengele vya Mazda CX-5. Lakini sio gari ya kusema ya kuanza kuibeza kwamba labda itakuwa inasumbua au ina shida yoyote. Ni moja kati ya gari kali sana. Kwa watu ambao wanaendesha au wanatumia wanajua, moja kati ya gari kali, inakupa starehe, SUV nzuri, diesel engine inakupa affordable ya matumizi, mafuta na kila kitu and so on. So kama unataka kununua Mazda CX-5 usisikilize maneno ya watu tena. Nenda nunua Mazda yako CX-5, badilisha hiyo cooling bypass yako, toa mfumo wako wa PDF kama unataka kuutoa, maisha yataendelea na utatumia gari yako bila shida yoyote ile. Kwa hiyo cha kwanza ni elimu. Watu wengi wa ubongo wengi hatuna elimu kwenye kuhusiana na baadhi ya magari. Sasa mtu tu mmoja au wawili imemsumbua gari tayari tushaanza kusambaziana kila mtu, usinunue Mazda, Mazda zinasumbua. Sio kweli. Mazda ni moja kati ya gari kali sana. Ni elimu tu kwamba baadhi ya Watanzania wamekosa elimu kuhusiana na hizi gari. magari_chapchap save quality bwana, sisi tunakupa kilicho bora. Chao. Nendeni bwana kanunueni hizo Mazda. Acheni nanili. Toka kwenye hiyo nini mnaita nini Passo. Toka kwenye Passo na ST. Nenda kanunue Mazda, enjoy.